Hapana Emma, hii story yako.
Kitu umeacha kushinda ukiniambia ati hapana Ema, Ema sijui nini nini.
Ah, tutashinda kitu moja hapa. Tutashinda kitu moja.
Hapana
Wewe umesema
Mtoi ni wangu.
mama Emma.
mtoto ni wako. Wewe kama mtoto ni wako, mbona unakubali?
Mtoto ni wake. Mtoto ni wake.
Wewe uko sure huyu ndio mwenye mtoto?
Huyu ndo baba mtoto.
Na mbona wewe unakana?
Unanipandisha hasira hata. Mimi ndakuwekelea hata mbele ya mama yako.
Fanye kenye unafanyanga, sifanye.
Mi eti eti unasema aje?
Kama ulinizaa unigonge. Ah, oh, wow, usinishike.
Eti unasema?
Ah, mimi usinishike.
Eti.
Na wewe unataka tukimbizane, si ndio? Ah, unataka tukimbizane. Mbona unatoroka kama baki sio yako?
Si yangu, ibaki ni yangu.
Ah, mbona unatoroka kama baki sio yako?
Mtoto si wangu. Unajua huyu mtoto ni mdogo, anaweza ita kila mtu mama.
Chukua mtoto before nikutandike.
Maybe ameona mimi na kama mamake.
Mbona hajafuata huyo?
Maybe anaona mimi nafanana na mamake. Huyu mtoto si wangu. Unaona hata kama tunafanana.
Aya, ni mtoto mgani umekuwa unatafuta hapo ukisema mtoto wangu? Mtoto ni wa Sikiza, nitakupiga.
Mtoto si wangu. Kama unamtaka umchukue, si ndio huyu mtoto?
Mimi nitakutandika.
Si umchukue.
Mtoto ni wa nani?
Mimi ni mtu wa shule, nitatoa wapi mtoto?
Sikiza, mtoto ni wa nani wewe?
Ah, kama unamtaka mchukue. Ah. Hata unaweza mlea.
Wewe nani? Chukua huyo mtoto.
Maybe hata mtoto ni wako ukakuja uniekelee. Mtoto si wangu.
Oh, hello guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Tunasemanga asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tumesema asante sababu muda ndio huu, masaa inaenda, huu mzee ameweka. Ulisema mtoto saizi ako wapi?
Mtoto nimemwacha daycare.
Ehe.
Mm.
Mtoto ako daycare.
Eh.
Kanaendelea aje?
Kako sawa.
Lakini siku hizi watoto wanatupea stress sana.
Mm.
Eh, amesema anakuja ako wapi? Amesema ako wapi? Eh, so tungoje. Oh, ndio huyo huko chini.
Oh, ndio.
Na anakaa aje mgonjwa msichana mwenyewe?
Si ni umang'aa tu.
Anakaa aje mgonjwa?
Na mbona yuko shule kwanza?
Sasa ulimfukuza, angeenda aje shule?
Kwani mimi nimevaa uniform kuna uniform na vitabu zake kwenye yako.
Mimi nimemwambia akuje na uniform. Mimi nisimama hapa na mtu mwenye si wa shule.
Acha kuja tueleze.
Mimi nikuja hapa na mtu mwenye, si ndio?
Labda ameamua kuoleka. Hmm?
Labda ameamua kuoleka.
Na anatembea.
Muulize maswala, labda ameamua kuoleka na wewe ujue.
Wacha akuja niepee story mzuri hapa.
Labda ameamua kuoleka na labda wewe ujue. Lakini jaribu ujue ukweli mama. Eh, jaribu tu ujue ukweli. Uone mambo itakuwa namna gani. Sababu sisi wote.
Hmm?
Emma. Emma the student, how are you? Sasa tumekupea ruhusa sasa ulienda kuona boyfriend yako, si ndio? Tunajua ulienda kulala huko.
Kwa nini yuko shule?
Ulinifukuza kwani nitaenda shule aje?
Unajua ulienda kulala huko.
Ulikuwa kwa be kutuliza mahasira zako.
Ati kwa bei.
Ha? Kwa nini hujakuwa shule?
Lakini mama, huyu mtoto wako ulimlea aje?
No.
Mimi ni kung'ang'ana tu sasa.
How did you raise her up to this level?
Kujaribu tu. Eh? Kujaribu. Huyu ndio unaona akinikosea heshima hapa. Nimeng'ang'ana na yeye maisha yenye nimekula na yeye huyu. Ni ngumu. Hata sidhani kama sikuwa nafikiria atanifikisha hapa.
We, habari yako? Ulikuwa umeenda kulala wapi?
Poa sana. Nililala kwa beshte yangu.
Lala kwa beshte yako.
Eh.
Mkaongea nini?
Hmm? Mambo yetu tu.
Unaacha kuvuta bangi ama uache?
Kwani mimi navutanga bangi?
Hiyo macho unaona kama ako sawa?
Ni usingizi, sijalala kulala.
Amevuta, naona ako mavitu, ako haire huyu.
Wewe utakosa kulala wewe. Maisha ikikusumbua na nini na una mtoto unalea?
Huyu ako haire huyu.
Hmm? Umetoka na wapi na hapo chini?
Kia. Siko beshte yangu, si nyinyi mmenikola.
Huku unatokea na huku kwenye hata tujui ni wapi huku. Huko ni wapi umetokea?
Ni kwa beshte yangu, ni kwa beshte yangu na
Huko kwa beshte yako ni nani huyu beshte yako ananga jina?
anaitwa jina, sina jina.
Ati ana jina?
Eh, ana jina. Ni beshte tu by the way.
Mbona hujaenda shule by the way? School fees yangu iwestiwe huko.
Ah, ni mimi nataka mwende.
Sikuwa na mahali pa kupeleka nini pesa.
Ah, ah, sa mama, acha nikuulize tu swali moja na siko ubaya. Si uliniambia nitoke kwako niende?
Ulitoka kwangu, sikukwambia utoke shule.
Na sikatai, nilitoka nikaenda. Saa una expect aje niende shule? Nitaendaje shule na niko kwa beshte yangu? Mimi hata niko na mambo mingi na nisumbua. Mimi mwenyewe sahii I'm going through a lot.
Si uko na uniform? Haya, ngoja. Shule unahitajika nini? Si uko na vitabu?
Sina, si ziko kwako.
Si nikwambia kujia vitu zako?
Na nimeshinda nimekucall simu na kuomba msamaha unaniambia uwezi.
Mimi sitaki msamaha, nataka kujia vitu zako. Si unajua kwangu?
Hata sitaki hata kusoma by the way.
Hmm? Ati?
Ah, siwezi, sisomi tena by the way, nishafika mwisho.
Ati tushafika mwisho.
Hatutaki kusoma.
Eh, sisomi tena. Eh.
Hataki kusoma huyu.
Acha nianze tu maisha kama alinifukuza.
Pesa yangu nilichukua tu pesa na si nimekulipia mpaka nimemaliza.
Si ushanifukuza. Saa kama ushanifukuza nitafanya nini?
Kama uko na uniform unafaa kuwa shule.
Nimeshinda nimekuomba msamaha.
Sasa wewe unataka kuamua aje? Utaolewa?
Ah, Sitaki kuolewa, naweza fanya kazi tu.
Ama umeacha shule ufanye nini?
Si lazima mtu aolewe ma.
Kazi gani? Unaandikwa wapi bila ID? Umefikisha 18?
Siwezi kosa.
Underage.
Nitapata tu.
Si useme tu wako kama mtu ka baby daddy kameamua mkaanisha ndiko umetoka.
Baby daddy mgani?
Si huyo mwenye unashinda hapo ukiniambia. Kwanza uliniambia ni nani mwenye mtoto?
Anaitwa Kolo.
Kolo.
Eh, anaitwa Kolo.
Okay.
Madam Kola akikuja hapa saa hii,
Hmm?
Mm.
utasema mtoto ni wake.
Eh, mbona nikatae na ni wake?
Kola akikuja hapa saa hii utasema hiyo.
Eh.
Ukweli?
Eh.
Adamu zitubebe ujinga sisi.
Mi siwambebi ujinga.
Unajua huyu akitushinda itabidi
Si mnataka kuona huyo Kolo, si naweza wapea namba by the way mcall.
Kwani juzi ulikuwa umenipea ni?
Si hiyo hiyo namba tu. Ni huyo huyo huyo.
uko na confidence ni yeye.
Ni sawa.
Eh, ni yeye.
Juzi ulinipea namba nikaongea naye.
Eh.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Naitwa Kolo.
Naitwa Kolo.
Yeah.
Huyo ni Kolo sasa. Nataka tujue mbivu na mbichi. Who is cooked or not?
Tunajulia hapa leo. Hmm?
Who is cooked and who is raw?
Ama nimewawekesha sana.
Hujatuwekea sana ndugu yangu.
Ai, poa sana.
Hujatuwekesha. Hii ndo simu.
Ai, Ema. Hii ndio simu ulinituma.
Karibu simu. Ni simu. Hii ndio unatumianga?
Hiyo ndio natumia.
Hii ndio unatumia.
Ndio.
Ya, ni sawa. So tuko hapa. Hema, hatutaki mambo mingi. Huyu ni Kolo. Si ni kweli?
Eh, ni yeye Kolo.
Mama ako hapa.
Eh, namcheki.
Ulisema mimba ni ya nani? Mtoto ni wa nani?
Ya Kolo.
Kolo.
Mtoto ni wa Kolo.
Kolo aka hapa muongeleshane basi.
Kolo si mtoi ni wako ama?
Ai, hiyo mtu hii mimi si wa mbali.
Kolo, wacha kulenga hii story. Si unajua tu mtoi ni wako. Wacha kushinda ukinini like ikue big issue. Itikia tu mtoi ni wako. Juu mimi najua mtoi ni wako.
Ah, mi unajua unaweza ni force niseme mtu hii ni wangu, lakini mi
Sijakufasi, ni ukweli, ni kitu iko, mtoto ni wako. Na mimi najua mtoto ni wako.
lakini wewe wacha nikuulize. Ndio unaweza jua mtu hii ni wangu. Wewe unajua aje ni wangu? Ndio wewe ndio mama. Lakini mbona unilazimishe niseme?
Mimi ndo najua babake, wewe ndo mama babake by the way.
Ah, hapana, hiyo story mimi nimekataa. Mimi nimekataa. Hapana. Mimi si baba mtoto.
Wewe si baba mtoto wa.
Mimi si baba mtoto.
Kwani unataka kuniambia niliokota ule mtoto kwa nini nikamleta akakuwa wangu? Mtoto ni wako.
Ah, hapana.
Na mimi kitu najua mtoto ni wako.
Hapana Emma, hii story yako.
Kitu umeacha kushinda ukiniambia ati hapana Ema, Ema sijui nini nini.
Ah, tutashinda kitu moja hapa. Tutashinda kitu moja.
Ah, hapana,
Wewe umesema
Mtoi ni wa
mama Emma.
mtoto ni wako. Wewe kama mtoto ni wako mbona unakubali?
mtoto ni wake. Mtoto ni wake.
Wewe uko sure huyu ndio mwenye mtoto?
Huyu ndo baba mtoto.
Na mbona wewe unakana?
Baba
Tutashinda
Hapana, mama, mimi siwezi kubali.
mtoto ni huyu. Mama, acha kushinda sijui nini nini nini.
tukisizunguka hapa the whole day.
Huyu ndo baba mtoto.
Tutashinda hapa the whole day. Ama hebu ongea ukweli na wewe uongee ukweli juu mimi sitaki
Ukweli huyu ndo baba mtoi.
Mama, hata wewe unajua tu mtoto wako vile yako.
Sasa mnataka niwaambie ukweli gani?
Wacha na mtoto wangu venye yako.
Mbona niekelee?
Wacha na mtoto wangu venye yako.
Mbona niekelee?
Venye yako hiyo ni shida yangu, mimi ndio mzazi wake. Lakini hii solution yetu tunatafuta ni ya baba mwenye mtoto. Mtoto mwenye ni mjukuu wangu.
Ah, ah, sikiza.
Sasa umeamua tu umesema si wako. Huyu anasema ni wako.
Ah, mtoi ni wa huyu. Mami, nakwambia ukweli. Si nilikwambia nitakwambia ukweli?
Mnatuwestia time.
Huyu ndo baba mtoto. Na siwezi wadanganya, huyu ndo baba mtoi.
Kwani na wewe si kama wewe ni baba mtoto, so admit tujue hii mambo ishe.
Kwa hivyo ulienda ukapata mimba nje, ukaenda ukaambia mama yako mimba ni ya.
Nikapata mimba wapi huko nje?
Na nini alikuwa anafanya nyumbani ile siku niliingia katoka?
Si sasa kama ulimwonanga hata kwetu, anaweza kuja kwetu kama yeye si baba mtoto.
Na si umeruka?
Alikuwa amekujanga kuona mtoto.
Si umeruka?
Alikuwa hiyo time ulimpata, I remember that day ulitupatanga huko. Alikuwa amekuja kuona mtoi.
Niliingia akatoka. Na alitoka na haraka, nikamuuliza na nini unafanya kwangu?
Eh, alikuwa amekuja kuona mtoi.
Nimekuwa juu ya kitabu. Nikamuuliza kitabu, wewe uko form 4, huyo uko form 3.
Hakuna kitambo alikuwa amekuja, alikuwa amekuja kucheki mtoto.
Nini kitabu gani mnasoma?
Kwa hivyo mama, unaona mimi nakudanganya.
Mimi hapa naona hakuna mwenye ananiambia ukweli, nataka ukweli.
Mimi
Nataka wewe
Ema, useme tu
nawaambia ukweli, mimi
uniambie ukweli, ukweli na wewe
ukweli, maneno ikue.
nakwambia ukweli.
uniambie, nataka kujua eh? Nini ulikuwa unafanya kwangu? Wewe nini alikuwa anafanya kwangu bila ruhusa yangu?
Alikuwanga amekuja kucheki mtoi.
Amekuja mara ngapi huko home?
Si mara moja, amekaa mara kadhaa hivi.
Na wewe si umeniambia wewe ati umekuja mara moja.
Mam, kwako mimi nimekanyaga mara moja.
Kwa nini unanidanganya kijana?
Hapana mam, mi mtoto wako akwambie pale amepata mimba.
Eh?
Mi kwako nilikuja mara moja, hiyo siku ulinipata
Ukweli mimba ni yake. Yeye ndo baba.
Sasa wewe unaniambia anakuja mara kadhaa.
kwako.
Huyu ndo baba mtoto mama, na siwezi kudanganya.
Huyu na yeye ameniambia anakuja mara moja. Eh?
Anakudanganya, huyu ndio baba mtoto.
Unajua tutaita polisi hapa.
Mimi hata ukiwaita hata niende ndani, mimi nitaishi kujua huyu ndio baba mtoto.
Unajua mtaenda ndani.
Lakini uta prove aje mimi ndio baba mtoto? Tuprovie sasa.
Hatutaenda hata tufanye DNA.
DNA ifanywe saa hii.
DNA mimi siwezi kataa, siwezi kataa, tufanye.
Saa hii ifanywe DNA. Lazima tuchimbie tujue hii maneno yote venye kunaenda.
Najua mtoto ni wake, mimi najua mtoto ni wake. Na kuna mtu atanichange, mtoto ni wake.
Mama, hata wewe unajua mtoto wako vile yako. Tabia zake huku kwa community.
Mimi niko aje? Kwani niko aje?
Huku kwa community
Niko aje?
Wacha kuwa mkali.
unazisikianga.
Ah, we niko aje?
Ungekuwa mkali ungekuwa na mimba.
Huyu mtu ah.
Kwa nini sasa unakuwa mkali?
Ati alisema atalea.
Ungepata mtoto. Alisema atalea.
Alisema atalea. Eh.
Lakini umeishi kukana. Kukana, kukana, kukana. Hata umeambukizwa kukana. Hata unakana.
Ai, hapana mama, mi hiyo maneno nimekataa.
Mwisho mwisho huyu nimeishi kumuuliza baba ni nani, hajai niambia.
Baba mtoto si ndo huyu? Si nimekuonyesha yeye, si ndo huyu baba mtoto?
Sasa venye alisema ni Kolo ni wewe. Sasa wewe ndio nimekuita hapa sasa wewe utuambie kwa nini unakana mtoto?
Mama, mimi sijakana mtoto.
Ni majukumu hutaki, si ndio?
Si eti majukumu sitaki.
Sasa huyu ajaenda shule, amenikaushia kichwa, ameniambia ataenda shule. Masomo yako itaendelea, msichana wangu atabaki kwa nyumba.
Na mimi sisomi.
Lakini anafanya nini na uniform kaa hataki kwenda shule?
Kwa sababu mwenye amemuita hapa amemwambia hataki kumuona hapa hata mhost bila uniform.
Mimi sisomi.
Hapana, huyu msichana wako aseme pale alipata mimba. Mimi msichana wako sikumpatia mimba.
Mimba najua ni ya Kolo na Kolo ni wewe. Sina Kolo mwingine, najua ni wewe tu.
Hapana. Mimi nimekataa, hii nimekataa.
Na kwa nini
Mam, nimekataa.
sasa
Mam, nimekataa.
unakataa na huyu mwenyewe anasema ni wewe? Sasa hapa mnataka tufanye nini?
Hapana.
Sa si mambo na kufanya mama. Unaona mimi nimekwambia ukweli, huyu ndo baba mtoto. Na mimi sijui mtu mwingine, huyu ndo najua yeye ndo baba mtoto.
Na sasa juu anakana. Juu anakana.
Anakana na ni ukweli. Mimi ndo najua baba mtoto yeye. Kikana shida zake.
Unajua mnafanya hii mambo ikuwa ngumu. Unajua nitakatiza hata wewe masomo yako venye umekatiza msichana wangu.
Ai mam, mi niko na ndoto za kufanya huku mbele.
Huyu anakuanga hivyo huyu. Hata alipachika mwingine tu mimba hivyo hivyo.
Mimi nina ndoto mimi.
Kwa hivyo hata si kesi ya kwanza umeishi kupachika watu.
Huyu ameishi hivyo.
Umepachika wangu na ushaipachika mwingine, umeishi hivyo.
Huyu ameishi hivyo. Anataka kuruka huyo mtoi, lakini mimi najua yeye ndo baba mtoto.
Kwa nini unataka kuruka mtoto na wewe unajua tu vizuri unafanya?
Na anajua aje nimekuwa nikipachika mimba.
Kwa nini useme ukweli?
Yeye anajua aje ni
Kuna mtu alisema beshte yangu.
sasa wewe unachukua mastori za watu unachukua unaweka eti juu umeambiwa.
Story gani? Yaani kitu umezoea, unataka kuruka mtoi lakini utabaki kuwa babake.
Wewe unajua pale ulitoa mimba.
Hata ukimruka mimi najua wewe ndo babake.
Hapana, mimi nimekataa, mimi nimekataa, nimekataa.
Ah, you are the father by the way.
Hawezi kataa mtoto na ni damu yako.
Wewe ndo baba.
Alafu akishakuwa mkubwa ndio kuja kwanza kusema ni damu yangu.
Ndio,
Sasa hivi venye tunataka ukuwe na majukumu utusaidie kulea, sasa umeruka.
lakini si hata
Juu hutaki masomo yako isimame, si ndio?
hapana. Si eti sitaki masomo yangu nini.
Msichana wangu hajaenda shule. Sasa ameniambia ati hataweza kusoma. Hataweza kusoma juu hatusikizani.
Hapana mama.
Mimi mambo yangu inaenda ikikwama juu mtoto ni mdogo.
Wewe umeniharibia hadi kwa madhe. Mimi mwenyewe sasa hatuelewani na madhe. After nimepata ball yako, madhe alianza sijui skama zake hapa.
Wewe hata acha, mimi hata ndio wazazi wangu wamesikia fununu bado hawajaamini, lakini sasa hebu imagine wakipige.
Si uitikie tu, usiende uambie ukweli mtoto ni wako.
Ah, hapana.
Mbona sasa unashinda ukikana?
Wamesikia fununu, wamekataa.
Kitu iko si kitu iko ni mtoto ni wako.
Want to see you very clearly. Simama hapa hivyo. Yes, simama ukiongea hivyo.
Mi siwezi kubali kitu yenye si yangu. Hata wahenga walisema damu ni nzito kuliko maji. Na hata angekuwa wangu ingeingiana tu, tungeelewana.
Na nilijuanga tu utakana.
Ah, hapana, siwezi kubali.
Ulijua utakana, mbona ulikubali akudanganye?
Hebu nikuulize, hebu nisimama. Nini kinaonyesha mtoto ni wa huyu? Kuna kuanga with some evidence. Mama songa hapa sasa, mimi nisimama hapa. Nini na
Hata mkichukua simu mtaona akiniuliza about mtoi.
wacha uongo.
Ukweli.
Bro, umeiuliza mtoi kuhusu huyu?
Ah, hapana, huu huwa ananitext mara anataka to meet. Sasa mimi sijui anataka to meet tufanye nini.
Uko sure na kenye unasema wewe?
Mimi niko sure.
So in short huyu mwenyewe ndiye anakukatia.
Huyu ndiye ananikatia.
Hey, Emma, Mungu Baba.
Mimi nakatia hii sura.
Emma, siku hizi ni wewe una approach.
Mimi namkatia tupelekane. Namkatia tupelekane wapi mam surely?
Wewe ndio una approach mwanaume surely, kwani dunia inageuka?
Na approach kwani mimi sina nini? Eh.
Hauna nini?
Hauna nini?
So bro, wewe ongea tu, ongea tu.
Hauna akili?
Huyu ndiye anakuambia mpatane.
Huyu ndiye ananiambia tupatane na mimi sijai kubali hiyo maneno yake. Mara eti kama tuonane tu mara sijui eti nini.
Tunaonana na yeye. Hebu ongea ukweli. Si unanitext unaniuliza mtoi
Sasa hii anasema hapa
Sasa unasikia sasa story venye inakuwa.
Inakuwa.
Imekuwa huyu wakati nimekwambia huyu nilimpata kwangu. Emma ananiambia alikuwa amekuja kumuona. Ameniambia alikuwa amekuja kitabu. Unaona hii story na hard wewe?
Huyu alikuwa amekuja kwa nyumba kufanya nini?
Alikuwa amekuja kucheki mtoi. Na alinikola akaniuliza mama ako, nikamwambia mama yuko, mama ameshaenda job, unaweza kam.
Sikia mambo.
Na akakam na akacheki mtoto.
Huyu.
Eh.
Sasa huyu pia anaanza kuruka maneno. Anasema wewe umeniambia ni kitabu.
mimi ni kitabu nilikujia.
Huyu anasema unaona hii mambo venye inaenda? Huyu anasema alikuwa amekuja kuona mtoto. Tutaanzia wapi? Tutaanzia wapi? Unaona nyinyi wote mnanichanganya ama tuwaeke ndani yao. Sasa huyu maisha yake inaendelea, wangu imekatia.
Fanya hivi mama. Ah, mama fanya hivi. Bro, si uko hapa? Na wewe uko hapa msichana.
Niko hapa.
Tunawapea dakika 3. Msimame pale muongee. Si endeni pale. Enda pale, mdiscuss. Mkimaliza mrudi hivi. Enda. Enda. Venye tu mnaongeanga mkiwa wawili, enda pale. Mdiscuss.
Kwani mpange venye
Lakini siwambiane tu ukweli, hii mimba ni ya nani?
So unataka niambie ni ukweli gani? Si ukweli ni ati wewe ndo baba mtoto.
Sitalea mtoto na baba yake hapo.
Kwani unataka sasa nifanye nini?
Ah, hapana.
Unataka sasa nidanganyane surely?
Na mimi pia siwezi danganyana, unanijua tu vizuri, mimi sidanganyangi.
Si uitikie tu mtoi ni wako.
Mbona unataka kudanganya mbele ya watu?
Sasa mbona ukane mtoto surely? Ah.
Siwezi kataa kitu yenye si yangu.
Mi kitu najua wewe ndo baba mtoto na nitaishi kujua hivyo hadi ukikana sijui nini nini nini, mtoto ni wako na hakuna mtu mwingine nililalanga na ni wewe tu, wewe ndo baba mtoto.
Ai, mi maneno hebu to make this word short.
Maneno gani? Maneno gani?
Lakini mbona uniekelea hata wewe ukiangalia?
Sema tu ati nakuwekelea. Wewe ushaiona mtu anaekelea? Naweza toka huko nikugesie nikuwekelee Collo surely.
Hey, yenyewe.
Kama mtoto si wako, mimi nasema kitu najua, mtoto ni wako.
Hey, sijui ndafanya aje.
Mtoto ni wako.
Hapana, hiyo nayo sijakubali.
Machozi ya ufala, mtoto ni wako.
Hiyo sijakubali hiyo.
Shida yako itabidi tu umekubali juu sasa.
Ah, hiyo sijakubali.
Utadusa unajililisha nini na mtoto ni wako? Kwani kusema tu mtoto ni wako, tutashinda hapa tumekalisha akina madhe hapa.
Nyo wanasemanga once a gangster, once a gangster. Yaani umeamua tu kuniekelea.
Sasa mimi ni gangster, unataka kuniita gangster?
Yaani umeamua kuniekelea.
Nakaa gangster? Surely mimi nakaa gangster.
Ai. Nyewe nao si eti wewe ni pro gangster.
Sasa naweza kuwekelea mimi.
Kama unaweza kubali hadi
Kwani mimi ni wazimu nitoke huko nikae hivi niseme hey, mimi nitaekelea Collo? Kwani wewe si kuna watu wengine naweza ekelea, mbona sikuwaekelea kama nakuwekelea? Mimi nasema lini, hiyo ni kitu naishi kujua wewe ndio baba mtoto.
Eh, Niko na kazi ya kufanya. Nimeamua
Toka ongea na madhe huko mimi.
Wananiweka. Hii hapa kuna kitu wanaongea hawa kubishana tu.
Lakini ambiana tu ukweli Emma. Mbona uniekelea haki walai? Sema tu mimba ni ya nani? Hatuta tu.
Mimi najua mimba ni yako.
Ya, wacha tu waongeleshane. Ujue wanaongea nini pale. Wakimalizana kama hakuna wanakuja hapa tuna sanitize hiyo simu. Hatupendi ujinga.
Lakini mbona uniekelea haki?
Sana kuwekelea je Collo?
Sema ukweli, sema ukweli.
Ongea tu ukweli.
Nimejua unanipandisha hasira hata. Mimi ndakuwekelea hata mbele ya mama yako. Mi
Kama ulinizaa unigonge.
Eti unasema aje?
Oh, wow, usinishike.
Eti eti unasema?
Ah, mimi usinishike. Mimi usinishike yo we.
We, usitandike mtoto.
Kufinya.
Sasa mnataka kunivamia?
Vibaya.
Si ananiekelea, ananiekelea. Mimi siku
Anakuwekelea kwa nini?
Unaekelewa kitu ya ukweli wewe.
mimi usi eti nilikuwa na mdate.
Ulisema ni rafiki yako. Hiyo urafiki yenye mlianzia si ndio imeleta hii mambo? Unataka kumtandikia mtoto na right gani?
Mimi huyu ni rafiki yangu.
Utamchapa juu ya nini?
Ai. Mimi ndamwekelea.
Unamwekelea juu ya nini? Kwanza niekelea mimi.
Juu ananiekelea.
Wewe anza na mimi.
Sasa mnataka tuwekeleane.
Anza na mimi basi. Anza na mimi.
Mtoto na mama wananivamia, si ndio?
Eh, anza na mimi basi.
Itikie kitu yenye iko.
Ema niwaambie mama yako ukweli.
Namwambia ukweli gani? Si wewe ndo baba mtoto, wewe ndo baba
Hebu simama hapa. Akugonge.
Mi si baba mtoto.
Wewe ndo Najua wewe ndo
Mi bado sijaitwa baba.
Hii mambo mnataka tufikishe mpaka wapi?
Hujaitwa baba nini nini? Jua ni nani?
Mi bado sijaitwa baba. Mi nimekataa hiyo maneno, nimekataa, nimekataa.
Unakataa nini?
Unataka kumchapa kwa nini?
Siasema ukweli. Mbona nataka kusema ukweli?
Si mimi sikuogopi.
Sasa umeamua aje na hii maneno? Umekataa tu katakata.
Unalea mtoto, mtoto ni wako na nitaishi kujua mtoto ni wako, na ndio maana nimeamua kuambia mama ukweli. Baba mtoto ni
First of all, hebu tushare date na wewe pamoja.
Yeah. Kwani nilipata mtoto kama hatuja date?
Ai, hapana, hii story
Mtoto ni wako yo.
mimi nimekataa hii story. Mimi nimekataa.
Wako, na uitikie mtoto ni wako.
Ah, hii story nimekataa.
Either ukatae ama uitikie.
Nimekataa, nimekataa.
Mtoto ni wako na atabaki kuwa wako. So you are disturbing Unakataa So unakataa kwa nani?
Hii kitu nimekataa, I swear, nimekataa, nimekataa. Huo mtoto si wangu.
Mtoto ni wako.
Si wangu.
Ni wako.
Ai, mimi nimekataa.
Ni wako. Ni wako.
Nimekataa.
Nimekwambia mtoto ni wako. Na mimi usinirushie mdomo. Wewe ndo baba mtoto.
Sasa ni kunitishia, si ndio?
Wewe ndo baba mtoto.
Sasa ni kunitishia.
Ah, hakuna kitu siwezi fanya, as long as wewe ndo baba mtoto.
Eti nisikurushie mdomo, si ndio?
Na ulishindwa kulea.
Eti nisikurushie mdomo.
Eh, mimi usinirushie mdomo.
Hey. Nyewe umejaa kiburi, si eti nini?
Kiburi ni yangu. Kwani unataka nikugawie kiburi?
Sitaki hiyo kiburi yako, tutaona pale itakufikisha.
Lakini by the way, mtoto ni wako. Eh, na sina mambo mingi, nilikuwa nataka tu uambie madhe the full story juu wewe ndo baba mtoto, wacha kushinda ukimzungusha hivi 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 hivi. Mimi mama ndo ananiletanga shida oho, lakini imefika mwisho nikaona nimwambie ukweli, wewe ndo baba mtoto.
So nataka tukati hii story short.
Nilikuwa nimekutishia sana.
Nataka tukati hii story short, si ndio?
Nilikuwa nimekutetea sana, eh.
Tukati short eti sasa Collo amekubali eti yeye ndo baba mtoto.
Wewe ndo baba mtoto. Sasa tunakubali ni kitu iko.
Ai.
Ni lili, wewe ndio baba mtoto.
Mimi nimekaa na hiyo, huyo mtoto si wa mine.
So unataka ni du?
Mimi nimekataa.
Unataka ni du?
Utaangalia vile utamlea.
Unataka ni du?
Na hata kama ni test tunafanya, mimi niko ready.
Sasa ukafanye. Kwani unadhani hakuna mtu anaogopa?
Mimi siogopi.
Pia mimi sikuogopi. Wewe ndo baba mtoto na nitaishi kujua wewe ndo baba mtoto.
Hey, hata kama ni ugangster hii yako nayo nimekataa hii na kiburi.
Gangster gani?
Yaani umeongeza ugangster na kiburi.
Kiburi gani? Kiburi gani? Kiburi gani?
Haya hapana.
Unaona nakaa kiburi surely.
Si umesema saa hizi hapa eti kiburi ni yako si?
Eh, simu yangu si unaona unaniambia niko nayo.
Lakini mtoto si wangu. Mi nayo hiyo ndio kitu nimekwambia. Hata kama unataka nikutete kwa madheti nikubali.
Kitu najua mtoto ni wako na nitaishi kujua mtoto ni wako.
Hiyo nao nimekataa. Hiyo nimekataa, for sure nimekataa.
Okay, we kataa, lakini mimi najua mtoto ni wa Kolo.
Wewe utajua ni wa Kolo, maybe Kolo mwingine si mimi.
Kolo mgani na ni wewe? Ni Kolo mgani mwingine?
Kolo ni wengi, wako wangapi kwa hii dunia wanaitwa Kolo?
Kolo na wajua, najua wewe tu, sijui mwingine.
Hauwezi sema eti unajua Kolo mimi peke yangu. Kolo ni wengi. Mimi nimekataa hiyo story.
You are the one. You are the one.
Umemaliza ama hamjamaliza?
Mimi nimekataa.
Mi siwezi bonga na umse.
Hebu kujeni hapa.
Imagine madam amekataa eti yeye mimba ni yangu na mimi nimekataa pia, mimi mimba si ya kwangu.
Mtoto sio wako.
Mimba ni yake, mtoto
Mimi mtoto si wangu.
Hebu tu mtoto ulikuja naye.
ni wake.
Nilimwacha deke.
Hebu simama hapa. Nyinyi wote mimi siamini. Huyo mtoto ni mbrown, huyu jamaa ni mweusi, huyu ni mweusi. Ama jini zinaingia na mtoto atafanani kwao kidogo. Haya, fanya hivi, mama, toa simu za huyu. Without wasting a lot of time, toa simu za huyu. Leta. Nipe hizo simu. Nilikwambia ukuje nazo. Zilikuwa mbili, don't forget that.
Eh, ziko hapa, sijazitoa.
Mpe zote.
Nilizi nini?
Mpe zote. Mpe zote mbili, mpe.
Nimpatie?
Mpe, shika.
Kwa simu.
Umezishika? Bro, simu yako iko hapo, ulikuwa umenipea?
Simu yangu mimi nilikupea.
Haya, shika hii simu. Haya, shika, simama hapa. Bro, umesema mimba sio yako.
Mimi mimba si yangu.
Wewe umesema mimba ni ya huyu.
Eh, mimba ni yake. Hata mtoto.
Mamu, wewe kulingana vile nimesikia hii mambo unaonaje?
Imekuwa ngumu. Huyu anasema mimba ni ya huyu, huyu anasema si yake. Mabishano iko tu hivi.
So mama, uko ready tujue mimba ni ya nani ama hauko ready? Wewe.
Niko ready. Juu hata mimi nataka kujua nalea mtoto wa nani.
Bro, nataka tu kama ni yako ujitetee mara ya mwisho.
Yeah. Ai bro, hata mafuta na maji haziwezi ingiana. Hiyo mimba si yangu.
Sio yako.
Si yangu.
Unataka kumaanisha nini ukisema mafuta na maji? Nani mafuta nani maji hapa?
Mimi ni maji, yeye ni mafuta. Hatuwezi ingiana.
Hamwezi ingiana. Sasa huyu ni maji, wewe ni mafuta, yeye ni maji. Wewe uko na high density.
Eh, hatuwezi ingiana. High density, mimi siwezi ingiana na maji. Eh, kabisa.
Kabisa. Ni sawa.
Hiyo nimekataa.
Wangu ni maji.
So tutafanya hivi without wasting a lot of time.
Hiyo ni maji.
Haya nani? Bro, so umesema simu sio ya simu yako iko hapo unatumia.
Simu yangu ndio hiyo inatumia.
Haya, kila mtu unlock simu yake na upee mama. Kila mtu unlock simu. Kila mtu unlock simu. Haraka haraka tekeleza.
Mama ndio hii.
Kila mtu ame unlock simu.
Ame unlock.
Msichana, sema tu ukweli tu, mimba mtoto ni wa nani?
Mimba ni ya Kolo.
Ni ya Kolo.
Eh.
Sasa simu hapa ni gani na text, ni gani ya kupiga? Hii ndio iko na text.
Yeah.
Mimba
Haya, hii ndio ilikuwa inapiga.
Mimi sijui kenye ilikuwa inapiga. Hii ndio hata ndio ilikuwa inapiga hii.
Unaona hata unani confuse.
Ni sawa, leta. Nataka tujue ukweli. Tuko na simu tatu hapa.
Eh.
Watu na zote ni simu za pesa. Bro, hii ni gani? Camon 40 Pro. Nani alikubuyia hii simu?
Simu nilibaiwa na sister yangu ya kufanya kazi, ndio.
Ulibaiwa na sister yako? Ya kufanya kazi ama ya kusoma?
Ya kufanya kazi na kusoma.
Unafanyanga kazi gani?
Fanyanga kazi online na jaribu jaribu.
Kwa kupata pata school fees kidogo.
Ndio.
So unapita una bet bet kidogo.
Sikubet. Kuna vitu natengeneza online kidogo kidogo napata kitu pale.
Oh. Wewe simu mbili ni za nini?
Za business tu.
Hata mimi najiuliza hiyo swali. Mtoto wa shule maswali simu
Biashara gani wewe unafanya na simu?
Biashara mtoto wa shule.
mbili.
Ah, hamwezi elewa.
Hatuwezi elewa.
Eh, hamwezi elewa.
Hatuwezi elewa, si ndio?
Sawa.
Alafu nasema mimba ni ya kwangu.
Mimba sio ya kwako.
Na biashara ndio anafanya. Unafanya biashara gani?
Biashara.
Sijaijua.
So my people, we want to sanitize this phone na before we do it, shika hii.
Wewe
Shika hii. Aya, wewe shika hizi zako. Okay, bro, simama hapa. Simama hapa. Simama hapa, tunataka tuna hizo simu. Tuna prepare kuingia kwa hizo simu. So unasema hakuna mtu mwingine uko naye hapa kando na Kolo? Hakuna mtu mwingine?
Zii, sina.
Na Kolo, wewe unasema wewe na huyu hamko kimoja.
hatuko kimoja.
My people, if you have something to comment, comment down there at Kito Smart KE TV. Utuambie wazo lako ni lipi kulingana na hii mambo tunaenda kufanya, kwa sababu wanatuchanganya kidogo. Mimi sijui mambo iko namna gani, but wacha tuingie sanitization tuone iko namna gani. Tupatane next time. Bye bye.